Sasa Nandi, tumetoka nyumbani hujaniambia kwamba tunakuja wapi. Nashangaa umeleta hapa kaburini. Kwa nini?
Mume wangu, nimekuleta hapa kwa sababu hatuli, hatunywi, hatulali, hatukai. Ukiuliza Farida, nini mke wangu? Sasa leo nimekuleta hapa uongee naye yote uliotaka kuongea naye, ambao nahisi hamjamalizana. Sasa leo mmalizane hapa kila kitu. Tukiondoka nyumbani sitaki tena kusikia stori zake, na ndo uongee naye sasa.
Farida, Farida mama, Farida mke wangu. Kwa mara nyingine tena nimekuja mke wangu kaburini kwako. Nikijiuliza kwani uliamua kuniacha mapema Farida? Kwani uliamua kuniacha mapema mke wangu, ikiwa kila mtu alifahamu uzuri wa sura, umbo na hata rangi yako mke wangu. Muda tulioishi wote kwa moja kwa upendo, muda tulioishi kwa upendo mke wangu. Hata mbingu zingefunguka ziongee ukweli kwamba Farida hatotokea mwanamke kama wewe paka nakufa Farida. Amka tukaishi yote basi amka.
Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Hivi wewe unajielewa? Sasa unamwambia huyu maiti amke ukaishi naye nyumba, alafu mimi nikakae wapi? Mimi nikakae wapi? Yaani wewe mwanaume kichwani akili hamna. Unamsifia kabisa maiti. Oh, sijui mzuri, sijui kitu gani. Kwa kumbe mimi unipendi eh? Eh? Si ndo manake? Tutaonana nyumbani.